Yaani hakuna kitu kinachoumiza katika maisha haya ya sasa hivi kama kumsengenya mtu ambaye haumulishi, haumpi chochote, haumpi chakula, hajawahi kuja kukuomba hata sumuni 100, hajawahi kuja kutafuta hata kwamba kukwambia mimi nimelala njaa. Lakini ukikaa sehemu cha kwanza unamsengenya, ukikaa pembeni unamsema, ukikaa akitongoza kademu kake, labda afunge hata ndoa, aishi na mwanamke, aishi na mke wake, ajenge maisha mengine, awe na maisha mengine ambayo anatakiwa na yeye apige hatua, wewe ni kumletea vikwazo vya kumsengenya, kwenda kwa kumroga, kwenda kwa mganga. Sasa imagine, je, siku na wewe akikugeukia itakuwaje? Acha hizo tabia tena, unajikuta ni vitoto vya kuanzia 2000. Yaani hivyo vitoto vya 2000 nakwambia ni hacha kabisa, vinajua waganga, vinajua guswali vitu ambavyo havina nanili, vinajua kuchukua madawa ambayo haina maana. Wewe, hii ndio 2025. Huu ni mwaka wa kugangamara. Sasa endelea kugangamara kwa mganga, kitakachokukuta usipozaa mtoto wa mganga niambie. Ila ngoja nisiongee sana. Achana, mwaka wa kufosi ulishaisha, huu ndio mwaka wa kugangamara. Endelea kugangamara kabla Mwenyezi Mungu hajakuchukua. Sitaki kuzungumuza sana, ila basi dadadeki.